Franklin Kipruto. Kipruto, mambo vipi, ukoaje?
Salama sana, niko shwari.
Aha.
Tunaona sasa tunasajili wazee. Unajua msimu ujao pale safu ya kati itakuwa vizuri sana kwa timu nzuri.
Mudryk kurudi haimaanishi mmesajili wazee.
Hatujasema Mudryk, sijataja mtu, lakini angalia Anderson hapo katikati next season na Welbeck.
Na Welbeck.
Ni season yetu.
Devi, mambo vipi?
Mambo sawa, shwari kabisa. Wiki limekuwa nzuri sana, lakini kisoka halijakuwa nzuri, maanake kumekuwa na mshike mshike, shirikisho la soka duniani FIFA, lakini vile pia dimbani AFCON na WAFCON hatujapata kuona yale matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia kwamba timu yetu ya taifa wasichana wetu watatupa. Kwa hivyo wametupa tena muda mwingine wa subra subra na kutuingiza katika mahesabu mengine kwamba sijui nani apoteze, sijui tushinde magoli mangapi, lakini kiujumla wiki limekuwa nzuri.
Yes, also remember tonight we'll be taking a look at what some of the new signings for different teams are saying ahead of the new season, of course, which will be beginning in the next 3 weeks. And remember, now that the World Cup is over, the dust has settled and players are joining different clubs. But they also always say the players that perform well at the World Cup, they don't really perform well at the new season that is probably after the World Cup. Now, I want us to begin in Morocco. This is where the WAFCON is taking place, and Kenya continues to find the going tough. This is after they lost to Senegal 1-0, being the final score. And in doing so, it means that Kenya is yet to win a match at WAFCON. Let's take a look at the highlights.
Looking for Kassé, lovely ball over the top. Here is Kassé. Unselfishly plays it square. Can Senegal open the scoring? Oh, yes, they can. And how? Brilliantly worked. So unselfish as well. Seynabou Mbengue has Senegal's first goal of this entire 2026 WAFCON campaign. And she can thank Ndeye Awa Kassé for the pass. And finally, the Lionesses of Teranga have liftoff. Well, she looks on there. This was the crucial touch. And then look at that. To just play it in. And she did not hesitate, Seynabou, the 34-year-old. Kassé knew exactly what she wanted to do. Look at her eyes. And got the pass absolutely right as well. And then from here, strike a goal from distance, and Adji against the crossbar. Can Terry turn this in? Oh, against the post again. Will it be third time lucky for Kenya? It's still spinning around. Strike from Marion. And it goes behind for a corner. And Senegal's goal living a charmed life. Look at this. Adji getting the touch and tipping it onto the crossbar. Terry could not profit. And then able to control. Here is Marion. Forward to Terry, who is in behind. Has she got the pace? Has she got the strength? Has she got the composure against the post again from Terry? Here's Jereko. She cannot beat Adji. Oh, what will it take for Kenya to score? Terry lies on the floor, unable to believe that again she has failed to profit. Cut across the defender, seemingly did everything right. And she's now hit both posts of the Senegalese goal. But for Senegal, their hopes are back on. For Kenya, it's been a tough learning afternoon for them. It has ended in the Moroccan capital, Rabat, in the second game in Group A for both Senegal and Kenya. Senegal 1, Kenya 0.
1-0 was the final score in that fixture. Kenya yet to win a match at the ongoing WAFCON in Morocco. Yes, Franklin, wanasema shida yetu ilikuwa ni post. Maanake tuligonga post mara tatu. Hapo ndio ilikuwa shida. Goli ingeongezwa tu kidogo hivi, tungefunga bao.
Ukiangalia hata tuliona kwanza kocha wa Harambee Starlets bila ndio amesema kwamba kuna shida na washambuliaji wa timu hii ya Harambee Starlets, walikosa nafasi nyingi sana. Kipindi cha pili Harambee Starlets walionyesha kwamba wanaweza, lakini pia tuseme goal post ilikuwa kidogo, lakini pia away from that, angalia pia maandalizi yao ya kuelekea AFCON iko nzuri sana vile. Hata safari kutoka hapa nchini Kenya kuelekea kule Ufaransa, kumbuka kwamba kabla waondoke walikuwa wameenda kule Ikuluni, walikuwa wamekaribishwa na Rais William Ruto.
Na pia kulikuwa na tatizo wajalipwa ile tuseme allowance yao ya FIFA Series ambayo ilikuwa kule ni Zambia, lakini rais akasema kwamba milioni 33 imeweza kutolewa, waweza kulipwa. Kesho yake asubuhi unaona wachezaji wanaandamana kwamba hawajalipwa allowance zao na hawataweza kupanda ndege na kuelekea kule Ufaransa. Tukaona yule tunamuita Elijah Mwangi, PS, akakuja akatoa milioni 10, wanadada wakapanda ndege wakaelekea kule Ufaransa.
PS for Sports.
Kufika Ufaransa pia tuliona walifanya mazoezi, lakini hatukuona ile friendly match nzuri.
Hakuwa na build up matches.
Wakaelekea kule Morocco, kundi yote ni ngumu, wako na Algeria, wako na Senegal na Morocco. Tumepigwa mechi ya kwanza dhidi ya Morocco, tumepigwa na Senegal, sasa tumebakisha mechi moja dhidi ya Algeria. Itakuwa vigumu sana, lakini mathematically Harambee Starlets tunaweza tukafuzu iwapo tutapiga mna Algeria bao kama 6-0, lakini kama si hivyo itakuwa vigumu sana.
Statistics tutaanza kuzicheza after games zingine zimeisha. Devi, I feel hii Harambee Starlets talent iko, lakini kuna kitu ina lack.
Kuna kitu ambacho kinakosa na kitu kikubwa ambacho kimeonekana wazi ni hasa ule uzoefu wa wachezaji ambao hasa wapo katika kikosi hiki cha taifa. Angalia wale wachezaji wengi hasa wametoka katika kikosi ambacho kilishiriki katika kombe la dunia makala ya 2024 ambayo yaliandaliwa kule Jamhuri ya Dominican, lakini pia ni wachezaji ambao hasa ukiangalia uzoefu wao hawajacheza hasa katika majukwaa makubwa hasa zaidi. Lakini pia nizungumzie ule mtindo ambao kocha Beldine Odemba amekuwa akitumia wakati wowote. Haujakuwa mtindo ambao unawapa nafasi kubwa wale viungo wakati na washambulizi hasa kutoa zile nafasi na kuzimalizia, na sijui kama mazoezini pia kocha Beldine Odemba anawasisitizia kwamba mkipata zile nafasi, licha kwamba una nafasi kubwa ya kupiga shuti lako, inafaa kuwe na ile ball awareness kwamba upo wapi, unajiposition vipi, angalia lango, wapinzani wako wapi, kipa yuko wapi, kiasi cha kwamba unaweza funga. Manake ukiangalia zile nafasi ambazo mchezaji kama vile Terry Angesha alipoteza, mchezaji kama vile Marion Serenge alipoteza, Mwanalima ambaye ni kapteni alipoteza, hii itakwambia kwamba hawa ni wachezaji ambao yeye alikuwa akipata tu mpira kazi yake ni shoot, na lakini kwa kushoot hakuwa anajua kwamba na shoot wapi, huyu kipa yuko wapi. Na cha pili nizungumzie kiasi cha kwamba timu hii ambayo walikuwa wanapambana nayo Senegali ina uzoefu mkubwa. Wengi wa wachezaji wao wanacheza katika majukwaa makubwa, lakini pia kushiriki katika mashindano haya bwana, wanashiriki ama walikuwa wanasaka nafasi yao ya pili kufuzu katika hatua ya robo fainali mara ya pili mfululizo. Sisi tunarejea katika mashindano haya kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016.
Hatuna hiyo experience.
Hii inakuonyesha nini? Hao wamekuwepo, wanaelewa, wanajua wanakosea wapi na wamekuwa na ile build up kule nyumbani na katika mashindano haya. Kwa hivyo nahisi kwamba kwa sasa ni hasa jukwaa nzuri la kuwapa hawa chipukizi wetu nafasi ya kwamba mmekosea hapa, tukiingia kule tukipata nafasi nyingine ya kufuzu michuano ijayo, hiki ndiko kikosi ambacho tunafaa tutumie na huu ndio ufundi ambao unafaa utumie. Kumekuwa na shinikizo kutoka kwa mashabiki sasa hivi ambao wametilia shaka kidogo ule ukufunzi wa kocha Beldine Odemba wakisema kwamba ni muda sahihi wa kuondoka, lakini nahisi kwamba shinikizo la Beldine Odemba linatokana na timu ya hawa chipukizi Junior Starlets ambao wanafanya vizuri zaidi.
Junior Starlets.
Watu wanajiuliza mbona Junior Starlets wanafanya vizuri zaidi, na kutoka pale Junior Starlets ndiko hasa hao wachezaji wanatoka wanaingia katika timu ya taifa ya Harambee Starlets, lakini hawaelewi kwamba katika kila stage kuna mbinu tofauti ambazo zinatumiwa na haya ni mashindano hasa tofauti. Hawa ni makocha wawili tofauti. Hata kocha wa Junior Starlets akiletwa katika timu ya hii ya taifa bila kuzingatia kwamba hawa ni wachezaji ambao umri ni tofauti na bado kuna Rising Starlets.
Na ukumbuke bado kuna Rising Starlets
Kwa hivyo nahisi kwamba ni muda sahihi wa kutumia haya mashindano hasa kujifunza, na tusiwe na matumaini mengi sana. Tuanze kwanza build up, tujue ni wapi tutarekebisha, miundombinu inakaa vipi, tutajifunza wapi, wachezaji wepi ambao tutawaingiza. Lakini pia kuelekea katika mashindano haya nilihisi kwamba kuna wachezaji wazoefu ambao wangejumuishwa.
ambao waliachwa nje.
Unazungumzia Gentrix Shikangwa ambaye amekuwa na msururu mzuri zaidi katika ligi kuu ya soka kule Tanzania na klabu ya Simba Queens kabla ya kuhamia kule Misri. Lakini mzungumzie wachezaji wengine kama huyu mchezaji wa Simba bado Cynthia Silwasho ambaye amekuwa hasa mzuri zaidi, aliwachwa nje. Nahisi kwamba ni wachezaji ambao ungewaleta katika mashindano makubwa kama haya angalau Toa motisha kwa hawa wachezaji ambao wametoka timu ndogo, wangewaambia kwamba bwana, msiwe na wasiwasi, hawa pia ni kama sisi na tunaweza wafunga na tunaweza toa ushindi.
Na tungeona Difference. Wacha tusikize, manake umemzungumzia Beldine Odemba sana. Let's listen in to what Beldine Odemba had to say after Kenya lost to Senegal in their second fixture of WAFCON.
Better as a team, would have capitalized on our chances, would have defended better, maybe more of counter-pressing, because we had good chances, and we were not, from the goal that the opponent got, it was from our mistake. If we would have counter-pressed in good time, then it would have been a different result. From the first game, you could tell we got two clear chances before the opponent was able to score. Today we got even more and better chances. So our issue, I will say outrightly, is chance conversion. We're in the competition, so we still keep the hope. We hope that we can at least get our first win. Of course, it's not easy. But from the two matches, you can tell that we have some areas to work on, more alert on defending and, of course, working on ensuring that we convert, especially on the chances that we get early in the game. So we hope that at least in the last match, we shall get something. Of course, as a coach, I'm disappointed that we were not able to get any goal, not even points, but any goal. And I will say that mentally, the players did, there's an improvement. They did a little bit well. You can't compare to the first match. When we went down in the first match, we went down, and it was really difficult to bring the players back to fight and see that we can either score or to see that we do not concede more goals, especially in the first half. So it's work in progress, and I can say that I'm happy with the mentality so far.
Beldine Odemba speaking after Kenya lost to Senegal in their second match at the ongoing WAFCON in Morocco. Now, another match that was played yesterday saw Morocco qualify to the next round of the competition after getting a 1-0 win over Algeria. And in doing so, they have 6 points from 2 matches.
Bit of space. Balumu got to play it across into the middle, and she does. It gets a deflection, and well, ambling in from the right-hand side was Boutaleb. Can she do better than the youngster? Mssoudy with the header! And Ghazi with the save. Well, it was on target, and they managed to find one another, Chebbak and Mssoudy. Here is Ibrahim coming into the area. She's got to stay focused on the task in hand, which is to hold Morocco for the next few minutes. Boussaha only as far as Ait El Haj. Mssoudy in space in the middle! And Morocco break through. But will it count? Well, the substitutes running onto the pitch to celebrate. And Mssoudy buried in there. Morocco have the goal, and it was superbly turned behind. But I do wonder what the referee is thinking here, but they are celebrating. There's no indication it's not going to be happening, but the referee's got a yellow card in her pocket, and we'll follow that, which might explain why she's just been entrusted with the minutes in stoppage time to see this through. Here's Chebbak, another very much the wrong side of 30. Mssoudy playing it in. Ouzraoui just didn't manage to take the ball. Chebbak to her left. Options to her right. Striker goal across the face of goal. Well, it wouldn't have counted in any case because she was off stride, having just come on Saeed. But Ouzraoui just couldn't get the first touch right. And if she had that.
1-0 was the final score also in that fixture as Morocco made it a perfect start to the WAFCON 2026. 6 points so far to their name after getting 2 wins. So it's a perfect start in that group. Frank, Morocco are already showing the world, or rather they're showing the continent, why they are earmarked as the team that is going to win this World Cup.
Remembering that Morocco are the defending champion of this WAFCON, and also angalia wachezaji ambao wanachezea Morocco, wengi wao wanacheza ligi ya kimataifa. Kuna mchezaji anachezea timu ya Barcelona, kuna mwingine ako pale Villarreal. Unaona kwamba ni timu ambayo imejipanga, na pia ukiangalia shirikisho la soka la Morocco pia wamejipanga vizuri. Alafu ukiangalia pia, angalia kocha wao, alafu angalia mechi ya Morocco dhidi ya Kenya, walikuwa wakitumia tuseme lile long balls, wanaelewa sana wapinzani wao, kwa sababu ukiangalia kati ya mechi ya Morocco dhidi ya Kenya, Kenya walikuwa hawako vizuri sana katika safu ya ulinzi, walikuwa wanatumia long balls na pia walikuwa wakiattack sana. Sasa hii ndio maana nasema kwamba Morocco katika kombe hili la WAFCON huenda wakatetea taji lao, na Algeria na Senegal wasipojipanga vizuri itaenda.
Devi, Morocco wameonyesha credentials za kushinda hii WAFCON ambayo inachezwa nyumbani, na ukumbuke pia wako na ile motivation that wakicheza kiwanja inajaa, mafans wanatokea, 12th man.
Cha kwanza nizungumzie wanaingia katika mashindano haya. Cha kwanza ni kwamba yanaleta kumbukumbu za miezi iliyopita kwamba timu yao ya taifa ya wanaume ilifika fainali ikashindwa, lakini mwishowe ikaingia mahakamani ikashinda vita vya mahakamani, si vita vya uwanjani. Kwa hivyo nahisi kwamba tu wanataka angalau kuleta ile redemption, kuwaaminishia wale mashabiki ambao watakuwa wanafika pale uwanjani kwamba tulishindwa kule katika fainali uwanjani, lakini hili la kina wanawake haliwezi tutoka. Lakini pia nizungumzie nidhamu ambayo wanayo katika mechi hii. Tuliona zaidi wana Algeria wakikaa nyuma, wakizuia kwa muda wote, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hadi dakika 84, wakati Morocco walisasa pata hasa mwamko mkubwa wa kushinda mechi hiyo. Hiki ninakuambia kwamba ni wachezaji ambao wana nidhamu hasa kubwa zaidi. Cha mwisho nizungumzie miundombinu ambayo hasa wanazidi kuweka kuonyesha na kuaminishia dunia nzima kwamba sisi si tu kwamba tunaweza tamba Afrika, tupo vizuri pia katika soka la wanawake duniani. Kwa hivyo ni mwamko mzuri na kuna uwezekano kwamba wakasalia na hili kombe hapa nyumbani iwapo wataendelea na ule msururu wa mchezo jinsi walivyoanza dhidi ya Kenya na jinsi wanavyoendelea. Sasa hivi wanaongoza katika kundi lao na kuna uwezekano kwamba wakati wanaingia katika hatua ya muondoano wana nafasi kubwa zaidi ya kufika fainali.
Yes, Morocco with a 1-0 win over Algeria, and in doing so, they're through to the next round of the competition. That is WAFCON 2026 that is being hosted in Morocco. They've been having lots of support. That is the 12th man, and we'll be waiting to see who they meet in the next round of the competition. Now, there is fire on the mountain. That is FIFA. I want us to take a short break. When we come back, we'll be talking about why Infantino is under a lot of pressure. But remember, Football Sleep is brought to you by 1xBet, the platform that gives you the best odds out there, as well as the best profit margins. But also remember, if you're betting, make sure that you do it responsibly. Bets for everyone, but gambling is addictive, so make sure you play responsibly. We'll be back to talk about why there's fire on the mountain. Welcome back to the Football Sleep, brought to you by 1xBet, the platform with the best odds out there as well as profit margins. And remember, if you're betting, make sure you do it responsibly. Gambling is addictive, but you can also go to 1xBet and get to check some of the matches that we have for this weekend and get, of course, to select the teams that you think probably will win in some of the friendly matches that we have going on before the leagues officially kick off. Now, in studio with me, rather not Cedric Musumba, but Davis Mberia, as well as Franklin Kipruto. And I want us to talk about the fire on the mountain. There is a lot of pressure on FIFA President Gianni Infantino. Why? FIFA plans to bring in a new investment plan, which will see a stake of FIFA as well as the World Cup sold to private investors. And This has brought a lot of pressure on Infantino. This is because UEFA has come out as saying that they will boycott all FIFA tournaments if that investment plans goes through. Now, being backed up, of course, UEFA is being backed up also by CONCACAF, who also came out saying that we didn't know about this, but now that it's out there, we will boycott all FIFA tournaments. And then today, we had the Asian Football, of course, Confederation coming out saying that, you know what, also we will boycott all FIFA tournaments. So the big question is, what will happen if some of these teams, or rather countries, boycott the World Cup? That is a very big question. And now, aside from that, there is the African Confederation, that is CAF. They are yet to speak on that investment plan. And if you're asking yourself, what is this investment plan? Let's listen in to Gianni Infantino.
Or FFE is actually a proposal, an offer. It's part of a democratic process, a consultation process. And above all, it is an opportunity, but not an obligation. And as I said, it kicks off the consultation process. If and only if it is approved by the majority of our 211 member associations and the FIFA Council, it would be a FIFA-owned and controlled subsidiary consolidating FIFA's commercial and event operations. Too little of football's growing commercial value reaches the parts of the game that need it most. Capturing that value requires additional expertise, additional insight, distinct from governing and developing the sport. FIFA has been transformed over the past decade through sweeping governance reforms and a major expansion of development and competitions. Strengthening the commercial side of the game is the natural next step in this evolution. So we believe that the FFE proposal would unlock the sport's potential in every corner of the world across men's, women's, and youth football. Well, the fans, they remain the cornerstone of the beautiful game, and the sport they watch and love will not change. FIFA obviously continues to govern football without any external interference, and the flagship tournament it organizes, like the FIFA World Cup or the FIFA Women's World Cup, will always remain. More revenue returned to the member associations means more investment in better pitches, stronger national teams, and more pathways for young girls and young boys everywhere in the world.
FIFA President Gianni Infantino speaking on that investment plan where they plan to sell a stake of FIFA, of course, to private investors to see how they can generate more revenue. They're calling it commercializing the beautiful game. Now, Frank, as well as David, let me begin with you, Frank. Uone ni kama hii investment plan itasaidia countries? Manake ukiangalia Kenya inapata $8 million. Na saizi if the investment goes through, Kenya itakuwa inapata $20 million. And this is supposed to happen in 2027.
Ukiangalia kwamba anza na UEFA. UEFA ina mataifa mangapi? 55. Wote wakikataa, na atakuwa akishiriki katika michuano ya kombe la dunia? Hakuna.
CAF iko na 54.
Ukiangalia CAF iko na 54. Angalia CONMEBOL wako na ngapi? Wako na 10. Angalia CONCACAF wako na ngapi? 30. So wale ambao wanaweza wakapigia kura hii mswada iweze kupita, labda CAF na CONMEBOL, na CAF wako na ngapi? 54. CONMEBOL wako na 10. SU wamekataa ambao wako na 46. So tuseme kwamba hii kitu ya Infantino haiwezi Ikapita na anahitaji kura 106 peke yake, na washiriki ni mia ngapi? 211. So itakuwa vigumu sana kwa Gianni Infantino.
11.
Na naona kwamba hii tena pia ni kama ni kuna mtu binafsi ako nyuma yake. Ukiangalia vizuri, hata akitamka pale, naona kwamba hata script labda ameandikiwa na huenda haitapita na pia mfadhili.
Nasema mfadhili ndio alimwandikia.
Alafu najua pia Infantino huenda pia hatachukua tamu yake nyingine ya kuwa rais wa shirika la FIFA duniani tena, kwa sababu atakuwa akihitaji tena na iwapo FIFA watampatia kura, CONCACAF watampatia kura na Asia, atakuwa nje.
Davis, ukiangalia hii investment plan ya FIFA, kuna kitu ambacho UEFA wametoka wakasema that football should not be privatized. Football is a game for everybody. It should not be privatized. And if you have a privatization coming in, inamaanisha there will be some questionable decisions ambazo zitaumiza game. Kwa mtazamo wako unaonaje
Cha kwanza, nianzie tu ulikoachia. Soka haifai hasa kuwekezwa kibinafsi. Cha kwanza ni kwamba iwapo mimi nitakuja ninunue hisa kwa kampuni yako ambayo inaendesha mashindano yako, inamaanisha kwamba mimi nitakuwa na maamuzi makubwa ya tiketi zinauzwa shilingi ngapi kwa mashabiki ambao watakuwa wanahudhuria yale mashindano ambayo umeandaa, sio eh? Na hii itaathiri hasa kiasi ama idadi ya mashabiki ambao watakuwa wanafika mle, manake wengi wa mashabiki huenda wasimudu ile ada ya tiketi ambayo itawekwa. Cha pili, tutazungumzia hasa pakubwa mashindano yataandaliwa mara ngapi? Manake mimi nipo hapa nimewekeza senti zangu, nataka haya mashindano yaandaliwe mara kwa mara ndio nipate faida ambayo senti ambazo nimewekeza kupitia hisa zangu. Kwa hivyo ni hasara kubwa ambayo ni athari kubwa ambayo shirikisho la FIFA linaelekeza katika soka la kawaida. Lakini pia nizungumzie kile ambacho kimesababisha
hii shida yote?
pendekezo kama hili kuja ni baada ya kombe la dunia hasa kutamatika. Na kombe la dunia liliandaliwa wapi? Mexico, Canada na Marekani. Marekani wakiwa baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa na usemi mkubwa kutokana na rais wake Donald Trump. Lakini pia ukiangalia jinsi muundo wa pendekezo hili lipo, ni muundo ambao hasa umetumika zaidi kwa undani na ligi ya mpira wa vikapu NBA ambayo ina wawekezaji wa kibinafsi, lakini pia imetumika kwa ligi ya NFL ambayo inachezwa zaidi nchini Marekani.
NBA. Na ukiangalia Davis, president wa US, huyu ni Donald Trump, amekuja akasema yeye hata husiki na hayo mambo.
NBA inachezwa Marekani. Hahusiki, lakini angalia kampuni ambazo zinatajwa hapo. Eternal, kwamba Express Eternal ni hasa kampuni ambayo inahusishwa na Joshua Kushner. Joshua Kushner ni
Jared Kushner.
Jared Kushner ni hasa mtu ambaye yuko na ukaribu sana na Donald Trump.
Trump.
Sijui ni mwanawe ama ni nini ambacho kipo hapo katikati. Kwa hivyo hii nakuambia kwamba kuna mjadala ambao ulikuwepo wakati wa kombe la dunia na ukamshawishi zaidi kwa huyu rais wa shirikisho la soka duniani FIFA kwamba tunaweza unda kitu ambacho hasa kitatusaidia hapo mbeleni. UEFA wamekataa, manake iwapo wawekezaji wa kibinafsi watakuja, basi hii inamaanisha kwamba ule mshiko ambao mashindano haya yamekuwepo kwamba tunasubiria kombe la dunia baada ya miaka mingapi? 4. Hii inamaanisha kwamba pia miaka hizi zitapunguzwa, ikuwe inaandaliwa baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, manake wale wawekezaji wanataka senti zao, lakini pia itachangia maamuzi ya wale marefa pale uwanjani, manake mwekezaji atakuja angalie, Argentina wanacheza na nani? Na Senegal. Mimi nataka fainali huyu Senegali asifike. Manake Senegali akifika kuna uwezekano kwamba sitauza zaidi kutokana na tiketi, kutokana na mauzo ya brands zingine ambazo zitakuwa na hii pengine itaniathiri pakubwa pesa ambazo hasa nitapata humu ndani, na hii pia itachangia pakubwa visa vya hasa pale match fixing. Manake kila mmoja atakuwa anatoa maamuzi yake kulingana na usemi wa mwekezaji.
Frank, when you take a look at vile UEFA, unajua hawajaanza kumpinga Infantino leo. Maanake ukiangalia wakati wa World Cup, wakati Donald Trump alisema alipigia Infantino simu kumuuliza mbona Balogun, Folarin Balogun alipewa red card ikuwe rescinded, na FIFA ikakubali hiyo red card ikakuwa rescinded. UEFA walikuja wakasema Hivi huu ni hatufai kuwa na politics inachanganyika na sport. Sport inafaa ikuwe run independently, mambo ya politics tuweke kando. Kwa hivyo labda pengine unafikiria kwamba Infantino ako chini ya shinikizo kutoka Marekani kuleta hizi changes zenye ameleta.
Kabisa, na hili linachangia tu ni vile nilisema kwamba Infantino anajaribu kutafuta kura ya kuweza kurudi madarakani. Na ukiangalia wakati Balogun anaweza kupata kadi nyekundu, alafu rais wa Marekani Donald Trump akaweza kuzungumza naye na akaweza kuregeshwa, na hii ni kwamba ni kitu ambayo hairuhusiwi kabisa katika soka lolote hapa duniani. Na ukiangalia
Wanasema government interference.
UEFA pia wanalipinga jambo hili kabisa, waelewani kabisa. Ukiangalia huyu rais wa UEFA na pia huyu rais wa FIFA, kuna vile hawaingiani, wanakosa kuingiana vizuri. Na huyu Infantino mahali anaweza kupata kura, unajua yote kwa sababu ya kutafuta kura, mahali anaweza kupata kura ni Afrika na labda Marekani Kusini peke yake.
Africa.
Afrika hata tumeangalia hapa nchini Kenya, angalia shirikisho letu la soka hapa nchini Kenya, kumekuwa na tashwishi hapa na pale. Tuliona vile kulikuwa FIFA wakaingilia, unaona rais wa shirikisho la soka nchini Kenya amebakia. Pia angalia CAF wakati wa AFCON kulikuwa na hiyo shida kati ya Morocco na Senegal. Pia kuna tatizo pale. Sasa unaona kwamba hii yote ni nia ya kuweza kutafuta kura na UEFA hawatakubaliana nayo. Itakuwa vigumu sana kwake Infantino kuweza kutafuta kura. Kama nakataka kwenda nyumbani, naenda tu.
Yes, of course. Yes, of course, the UEFA president, Aleksander Čeferin, he's not been outspoken about it, but tunajua kwamba anatumia federation zingine.
Anatumia wale.
Na David, pengine hizi countries zenye zimesema sisi tuta boycott World Cup iwapo hii plan ita go through, maanake ukiangalia nchi kama Germany, uangalie kuna Spain, kuna France, hizi ni timu kubwa kubwa na ndio zile timu zinafikanga kwenye final.
Na ndio manake ulivyosema kwenye ukitambulisha taarifa hii ulisema kwamba kuna shirikisho mwavuli moja limenyamaza. Na hili shirikisho ni kutoka Afrika. Shirikisho la CAF, Motsepe. Juzi tumemwona akisema kwamba anaitisha kikao kuzungumza na wale wanachama kutoka barani Afrika na kutoa uamuzi wao katika siku zijazo chache, lakini ni mpango ambao pakubwa ukiliangalia kwa jicho la pili haufaidi sana yale mataifa ambayo yamepiga hatua, kwamba first world countries and second world countries.
Maalum.
Sisi developing countries kutoka hasa Afrika inatufaidi zaidi, manake wao tayari washapiga hatua, soka lao linauza, ligi zao bwana, thamani yake ipo juu.
Sisi tunahitaji the FIFA forward money. Tunahitaji FIFA forward money.
Sisi bado tupo pale, tunahitaji senti za kuunda viwanja, tunahitaji senti za ku establish akademia, tunahitaji senti hasa za kuboresha miundombinu, angalau wachezaji wetu wasicheze tu hapa, wapate nafasi kule Ulaya ambako tunapingana nao.
Lakini shida na Afrika kwamba corruption. Zizo fedha zitafika, lakini zitakulwa pia. Hakuna haipo.
Accountability. There has to be accountability.
Sasa itakuja, tutapiga kura. Unajua Africa ni very, semaje, very greed. Hela itakuja, lakini itakulwa tu na wale ambao wako kule juu. Hao marais angapi 54 wa taifa zote za Afrika. Itakulwa tu, itapotea na bado tutabaki na ile na shida. Kule kwingine itawasaidia, lakini si.
Lakini Robinson, sisi kwamba Infantino anaangalia kuhusu kwamba hizi pesa nitapea nani ama zitatoka ngapi, yeye anaangalia mgao wake utakuwa vipi.
Anaangalia re-election.
Na ukiangalia pia kwa undani, yeye hajali wala hashirikishi kwamba nitachaguliwa tena ama sitochaguliwa tena. Amesema kwamba mpango utaendelea. Inamaanisha kwamba hata kama haya mashirikisho mwavuli kwamba UEFA, CONMEBOL ama CONCACAF yamesema kwamba hatutaki pendekezo hili, yeye anasema kwamba anataka, manake anajua mchuzi ambao uko pale, hata nikitolewa bado nina kitu pale ndani nitafaidi.
FC nitafaidi. Yes, of course, also remember today the advisor to Gianni Infantino quit his position. So we'll be waiting for more directive on this investment plan by FIFA that they are trying to, of course, bring in private investors To, of course, get a stake of the FIFA products such as the World Cup, which is the flagship product for FIFA, as well as other FIFA products. Yes, that is all about FIFA, and we'll be waiting to see how this boycott goes over, because most people feel that this is interference from other people, and there will be lots of questionable decisions made by FIFA. Let's now move away from FIFA. The season, rather the World Cup is over. Players are making moves to different clubs. So let's begin with Morgan Rogers from Aston Villa to Chelsea. Huyu jamaa atawafaidi aje? Hebu tueleze. Maanake wewe ni mtu wa Chelsea.
Ni kijana mzuri sana. Angalia, amechezea timu ya Aston Villa. Amesaidia Aston Villa kuweza kushinda Europa. Amechezea timu ya Uingereza katika World Cup.
World Cup.
Saa hizi kocha mpya wa Chelsea Xabi Alonso ameingia, amemtafuta ili aweze kuimarisha tu shambulizi yake pale mbele. Naona kwamba yeye pamoja na Palmer watakuwa wakisaidiana sana vizuri pale katika safu ya ushambulizi. Naona kwamba msimu ujao mwaka 2026 27 Chelsea itakuwa ni moto wa kuotea mbali. Mabao itakuwa ikipigwa pale mbele.
Chelsea.
Pia Robinson, kumbuke kwamba amezungumzia Cole Palmer, wote walitokea akademia moja kule Manchester City.
No. Man City.
Kwa hivyo kuna uwiano mzuri, alafu jinsi Morgan Rogers anavyocheza, muundo wake anakotoka unaingiana vizuri na jinsi ufundi wa Xabi Alonso huwa kwamba tushambulie kwa kutoka nyuma, lakini pia viungo wakati wawe makini kiasi cha kwanza wanatoa zile nafasi na tunashambulia kwa pamoja. Kwa hivyo ni sajili nzuri kwao Chelsea, lakini wajue kumtumia.
Wajue kumtumia. Well, let's take a look at what Morgan Rogers has to say in regards to joining the Blues and what Chelsea fans should expect from him this coming season.
Yeah, I'm just so excited, so happy, grateful for the opportunity, and yeah, can't wait to get going, really.
And why'd you pick Chelsea?
I don't think it needs to be, much more needs to be said, really. The size of the club, the stature, I think, the progression and the way the club wants to go and how it wants to move forward, it's something that I want to be a part of. And yeah, I see myself fitting in there nicely, and hopefully it can be a positive experience of moving forward together as a club. So yeah, I'm really excited, and I think it was just perfect for me.
And have you had much of a chance to look around Cobham yet?
Yeah, I've been here today, and I've played here as a kid, and it doesn't get any worse. Every time I come back, it's a lovely place to train, to be, I think. Has everything that you need as a player to excel and to kind of get the best use out of it. So yeah, it's really nice.
Have you had a chance to speak to Xabi Alonso yet?
Yeah, I've had a few conversations with him. I think it's important for me to be here. I need to understand what the manager's like, how he is and how he wants to operate, and it very much fits with the way I see the game, the way I want to play, and the way I want to kind of be me and be free and express myself.
Mm-hmm.
And him being a part of that was a massive decision for me to be here.
And putting your Chelsea shirt on for the first time today, how did that feel?
Yeah. Yeah, it's nice. Looks good. A blue I haven't worn before, so yeah, it looks nice. I like it, and yeah, many more, many more to come.
What's one thing supporters would be surprised to learn about you away from football?
Away.
Yeah.
I'm
So a bit of Morgan outside of football.
a big NBA fan.
Really?
Yeah.
Ever played?
No, never.
Never.
Can't say that. My brother would get onto me if I said I could play. I can't play, but I'm a big watcher of NBA and supporter of it, so yeah.
Who's your team?
Golden State.
Okay, I'm gonna pretend Steph Curry, right?
Yeah.
Okay, yeah, I'm not a big basketball fan.
Shoot it, shoot it, shoot.
So we've all seen you on the pitch, we know what you can do, but how would you describe yourself as a player?
I'd say I'm a kind of a free spirit, free-flowing footballer. Like to take risks, make things happen, kind of change games and yeah, be a difference maker in the game, and wherever that might take, whether it be a goal, assist, even defensively, I just want to bring what I can to the game to try and make an impact and a difference.
Mm-hmm.
And I'll always, always do my best to do that. I'll always try and make a difference. I don't just want to be out there for the sake of it. I want to show the fans why I'm here and what I'm about, really.
Yep.
So yeah, I'm going to be trying to give my all into doing that and give back.
We know about your relationship with Cole. Can you tell us a bit more about that?
Yeah, I've known Cole since probably I was about 14. First in the England team, and then we were both at Man City together. So we've been speaking about this for a while, that we always would love to have played together as an opportunity, and for it to happen, yeah.
We're both excited. He's non-stop ringing my phone, texting me. And yeah, I can't wait. I think that's probably the most special thing, playing one of your best friends and being around him every day is something I'm really excited about.
What was his reaction when you first told him about Chelsea being in for you?
Yeah, he's so happy. He's never texted me that much in his life. He's not great on his phone, so he's been great on his phone this week.
Yeah.
So yeah, you know, he's excited, which is it's really nice for me as well to know that that means so much to someone else as well, that for me to be here.
Mm-hmm.
So yeah, I'm really looking forward to it, really excited.
I have to ask, the celebration.
I knew it was coming.
The moment when you guys get to do it together, that's going to be iconic, isn't it?
Yeah, we haven't really spoken about it actually, funnily enough, but I'm sure it will get mentioned at some point.
Mm.
Yeah, I don't see why not. Hopefully many that we both can score loads of goals that we got both chance to do it. So yeah, looking forward to it.
Yeah, man, looking forward to the link up as are all Chelsea fans.
Yeah, exactly. Yeah.
You are with England. Have you had a chance to speak to Reece and find out a bit more about Chelsea and about being a Chelsea player?
Spoke to Reece a bit more about it. Obviously being a captain, being a part of it. And he was just explaining to me the club, what it's about. I wanted to get a feel and a vibe for it, so asking him questions just about it to make sure my decision was right.
Yeah.
But the moment he started speaking and talking about the way it is and how the group is and the conversations he'd had with the manager and what the club's looking to do and move forward, it was pretty much somewhere that I was really excited about joining. And yeah, so yeah, I think those conversations are good to have, especially with obviously the club captain and someone that's done so well at the club and been there for so long and what he's achieved here as well.
Mm-hmm.
And he's going to give his honest opinion. That's what Reece is like. He's always been like that since I've known him. So yeah, it's a really good person to speak to. So yeah, I'm just really excited to get going.
Did any of the boys give you any advice?
Just to be me.
Mm.
I think that's the most important thing in anything, I think. If a club wants you or players want you, they want you to be you and they want that version of you.
Mm-hmm.
So it's just about me doing that, me adapting to what the team wants and different players and how they play, but then ultimately still showing my qualities and what I'm about. So looking forward to trying to do that as quick as possible and integrate with the team as early as possible.
Lastly, do you have a message for the Chelsea fans?
Yeah, I just want to say I can't wait to see you all at Stamford Bridge and
Well, of course, lots of expectations on Morgan Rogers as he has joined Chelsea, and most people will be waiting how he partners up with Cole Palmer. Now, let's move away from that. Let's talk about the Citizens, Man City. And of course, after the World Cup, we had Elliot Anderson joining them. Davis, huyu kiungo wa kati ataisaidiaje City?
Nahisi kwamba Elliot ni sajili bora kwa City, manake ukiangalia jinsi mfumo wake anavyocheza ni tumuite kwamba box to box midfielder, na anakuja katika klabu ya City wakati safu hii ya kati ama viungo bwana wamekumbwa na pale kwamba Rodri yuko hayuko, majeruhi yanampiga, kwamba sasa hivi wengi wanazungumzia kwamba huenda akahamia nyumbani kwao kule Hispania ajiunge na Real Madrid. Kwa hivyo nahisi kwamba atasaidia pakubwa hasa kuimarisha ile safu ya kati ya Manchester City, na ni baadhi ya wachezaji ambao hasa ukiangalia jinsi anavyocheza ni mchezaji, ukiangalia pale Nottingham Forest ni baadhi ya wachezaji ambao hasa ukija wakati wa kushambulia angeshambulia, na ukija wakati kwamba wamefungwa ama wamefunga wanahitaji hasa kuzuia, angerudi nyuma hasa kuwasaidia mabeki. Lakini wengi wa mashabiki wa City pia wanahofu kwamba huenda sajili yake ikaingia katika vitabu vya kihistoria ilivyokuwa sajili ya 2022 yake Kalvin Phillips, ambaye akija City alipokelewa kwa shangwe kubwa sana, matarajio yakawa mengi, matumaini yakawa kwamba atawasaidia City na kuwa baadhi ya wachezaji ambao wangetegemewa, lakini msururu wake jinsi alivyoanza ukawa kudidimia zaidi. Na si kwamba kwake hasa Elliot ni jukwaa kubwa zaidi, na hii ni mwamko kubwa, motisha kwake bora, manake ametoka kombe la dunia, alikuwa baadhi ya wachezaji ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza cha 11 bora cha timu ya taifa ya Uingereza. Kwa hivyo ana nafasi bora ya kushamiri kiasi kwamba awe baadhi ya wachezaji wazuri, na anaelewa kwamba shinikizo lipo, manake anakuja kuingia katika
Amekuja na price tag kubwa kwanza.
price tag kubwa, manake ukiangalia usajili wake akiingia Nottingham Forest akitokea upande wa Newcastle United alikuja na pauni milioni 35 hivi, na ukiangalia sasa hivi 116. Kwa hivyo Nottingham Forest wametengeneza mkwanja, lakini pia shinikizo lipo, mbona tutoe huu mkwanja wote kupata mchezaji ambaye hatatufaa? Kwa hivyo inafaa awafai mashabiki, klabu, lakini pia aingie katika viatu vyake Rodri.
Briefly, unatarajia nini kutoka kwa Elliot Anderson?
Atakuwa mchezaji mzuri sana ambaye atakuwa akisumbua sana pale katika safu ya kati. Pia ni mchezaji ambaye usipojipanga vizuri atakupiga. Na kocha, tumeona kocha ambaye ameingia pale Manchester City ambaye alikuwa Maresca, pia alikuwa kocha wa Chelsea.
Maresca.
Ni kocha ambaye atajua kumtumia vizuri na pia atakuwa mchezaji ambaye atakuwa akimsaidia sana Erling Haaland kuweza kufunga ile mabao. Nasema kwamba umeona Kevin De Bruyne aliondoka. Alikuwa kiungo mzuri sana kuweza kumsaidia Haaland kuweza kufunga mabao, na huyu pia atakuwa ki resemble mchezaji Kevin De Bruyne pale Manchester City. Na msimu ujao wachezaji na wa timu tofauti wapinzani wajipange vizuri, kwa sababu Elliot atakuja kuonyesha mambo.
Thank you very much, Davis Mberia, as well as Franklin Kipruto, for making time to come, of course, and dissect what we have in regards to FIFA as well as the WAFCON and, of course, the transfer season that is currently going on. But that is where we wrap up Football Sleep tonight. Remember, Football Sleep is brought to you by 1xBet, the platform with the best odds out there, as well as the best profit margins. And, of course, it's bets for all. But remember, gambling is addictive, and if you have to do it, make sure you do it responsibly. I'm Robinson Okenye. Have a good night.